Uwe una bidii ya kufanya kazi. Ukisoma kwenye ile Zaburi Methali 31, ule mwanamke anaamka kabla usiku haujaisha, anafanya biashara, anaangalia mambo ya nyumbani mwake. Fanya kazi kwa moyo wako wote. Ukifagia wajue watu kuna mtu amefagia. Mabinti zangu, Bwana asifiwe. Huku ndani si kuna mabinti, Bwana asifiwe. Fanya kazi kwa moyo wote. Nyumbani fanya kazi, kuwa msafi, pendeza, lakini fanya kazi kwa bidii. Kama ni kusoma, soma kwa bidii. Haleluya. Ukipewa kazi ifanye, mtu ajue kwa kweli huyu mwanamke, kuna mtu amedeki. Huwa watu wanadeki, lakini huyu amedeki. Umeona? Deki kwa 100%. Fanya kazi kwa moyo wako wote, nyumbani, hata kwenye huduma. Na Biblia inasema wanawake watangazao habari ni nini? Ni jeshi kubwa. Wanawake leo wameachia wanaume ndio wanahubiri Injili, lakini sio Mwangaza. Haleluya. Haleluya. Wanawake, peleka Injili. Sema watu kuhusu kanisa lenu. Kuna mahali mtu alifungua shule akaniambia, hebu dada nipe jinsi ya kusababisha shule yangu iwe kubwa, watu wengi. Nikamwambia wako wapi, yuko wapi mpishi? Akaja, nipe, nilitie mlinzi, nitie na walimu. Alafu nikamwambia ule ndugu, hawa watu niambie utawapa kiasi gani wakimleta mtoto mmoja? Akasema nitawapa 50,000. Kwa hiyo nikawaita wale watu, nikawaambia mkizunguka mahali kuwa story yoyote itakuwa ni shule. Shule yetu ni nzuri, ina usafiri, chakula kizuri, walimu wazuri. Shule ilianzwa mwezi wa pili ndio ilikuwa inaanza. Watoto wote wameshaenda shule. Lakini nikamwambia ukienda na hii principle leo utakuwa na watoto. Baada ya mwezi wakawafikisha watoto 22, mpaka sasa hivi wameshafika 27. Sio kazi ndogo. Haleluya. Hizo ni tekniki za kule. Wewe ni tekniki za hapa kwenye kutangaza Injili. Kitu cha kwanza, mwanamke, waambie watu kuhusu Yesu uliyemwamini na uzuri wake, lakini waambie ubora wa mchungaji wenu. Haleluya. Lakini waambie uzuri wa kanisa lenu. Alafu waalike wapitie asubuhi. Jamani, jana nilikwambia twende kanisani, twende basi leo. Anasema leo sitaweza. Kesho tena, Jumapili ijayo tena unafika, twende basi. Usiuna maneno mengi ya kumwambia. Sema mimi sijasomea uinjilisti. Hiyo tu. Wapi twende kanisani. Alafu akishakubali kupigia mama mchungaji. Mama mchungaji, kuna kondoo nakuja naye, naomba apigwe injili. Akifika hapa anapigwa injili na anakuwa intentional kabisa ni yule. Injili inagongwa sawa sawa na anamkubali Yesu. Nikwambie kitu, mtumikie Mungu. Heshima ya Yesu ni kumtumikia, kumwambia Yesu, kuambia watu uzuri wa Yesu wako. Sasa umempokea Yesu gani ambaye amekaa tu kimya dormant hapo ndani? Mimi na wasiwasi na huyo Yesu. Hujawahi kumwambia mtu hata mara moja kwamba Yesu ni mzuri. Mimi nina wasiwasi na huyo Yesu uliye naye. Sio wewe huku. Na wasiwasi. Hujamwambia mtu, umekaa tu Yesu wako mzuri namna hiyo. Mimi nikiwa binti nimesema habari za Yesu. Haleluya. Nimezisema habari za Yesu. Nilitenga Jumamosi nitapita mtaani kusema habari za Yesu. Kwa hiyo nikizisema habari za Yesu, nitaleta kitu ninachotaka. Haleluya. Wewe unahangaika hapo, nipe ada, nipe ada, nipe hiki. Anza kusema habari za Yesu. Maisha yako yaache madhabahuni. Wewe nenda kamwambie watu habari za Yesu. Utashangaa mahitaji yako yote Yesu anayafanya.